Moja kati ya interview ya kibabe inayotoa taswira ya hatima na of course future ya Simba Sports Club ni hii ambayo inafanyika hivi sasa na Ahmed Abdalla, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, lakini pia na mwanahabari Fabian, of course huyu ni Sebastian, huyu ni mwanahabari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na swala kubwa zaidi ni pre-season ya Simba Sports Club iliyopo pale nchini Misri, namna ya timu ilivyo na of course pia tunazungumzia juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pia na wachezaji ambao bado hawajasajiliwa. Ni mpango gani ambao wameuandaa na usajili utatamatika lini na wachezaji hao wanatoka wapi? Lakini majina yamefichwa na uhalisia ni kwamba Simba Sports Club imetangaza ya kwamba wamesalia na wachezaji watatu wa kimataifa, lakini pia kutakuwa na mchezaji mmoja mzawa ambaye atatambulishwa, na hao watatu wa kimataifa mmoja atatambulishwa siku ya Simba Day, lakini watu wakisema ni mchezaji gani huyo mmoja ambaye atatambulishwa siku ya Simba Day na si mwingine huyu ni tunamzungumzia nyota wa Simba Sports Club ambaye pengine no, nyota wa Young Africans Stephane Aziz Ki. Hizo ni za chini kabisa ya kapeti, ni za ndani kabisa. Ukweli wa mambo uko vipi? Situation nzima iko vipi? Na pengine ni kitu gani hasa ambacho kinatakiwa kifanyike ili mchezaji huyo aweze kutoa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa mkataba wake ndani ya klabu ya Young Africans umetamatika. Ndugu mtazamaji wa Ochu TV na msikilizaji popote pale ulipo, hiki ndio kituo chako pendwa cha kupata habari hizo kemkem, na ni kujuzi tu ya kwamba tunalifuatilia hili sako kwa bako kuhakikisha unapata kile kilicho bora, unapata kile ambacho unastahili, lakini uhalisia na ukweli ya kwamba Stephane Aziz Ki kwa mujibu wa rais wa heshima, no, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, yeye amethibitisha kwamba hawapo bado.